Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 na kuletea kipindi cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku. Na tumekuwa na mfululizo wa somo letu la Agano la Utajiri, maalum kabisa tukiangalia sehemu ya tatu na ya mwisho ya somo hili ambayo inazungumzia mambo ya kufanya baada ya kufanya agano la utajiri na Mungu. Nini uzingatie ili kutunza agano ambalo umefanya la utajiri na Mungu, na Mungu aendelee kufanikisha. Tumeshasema jambo la kwanza, utoaji wa sadaka ya fungu la 10 na sadaka ya limbuko. Jambo la pili tumelianza juzi nafikiri tunaendelea kuliongea, ni utoaji wa sadaka ya shukrani. Utoaji wa sadaka ya shukrani. Ni muhimu sana kutoa sadaka ya shukrani kwa sababu kadha wa kadha ambazo tunaendelea kuziongea. Shakupa sababu ya kwanza, kwa sababu inakuletea wokovu. Inakuletea wokovu, kuokoa biashara yako. Na wokovu kila mahala ambako biashara yako inataka kupigwa, inataka kuangamiza, inashambuliwa, Mungu atakuletea wokovu, atailinda kwa sababu umetoa sadaka ya shukrani au una moyo wa shukrani. Tukaongea sababu ya pili, kutiisha moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 11 kuendelea mpaka ule mstari wa 20 unaliona swala hili Mungu amesisitiza mara nyingi. Sura ya 6 pia Kumbukumbu Mungu amesisitiza utakapofanikiwa moyo usije ukainuka ukamsahau Bwana. Na unafanyaje ili umkumbuke kwamba ndiye amekupa nguvu ya kupata utajiri? Kwa kutoa sehemu ya huo utajiri ambao amekupa, kama alivyofanya Daudi kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29, akamwambia Mungu, najua vitu vyote vyatoka kwako na kwako ninakurudishia. Unavyofanya hivyo unamuonyesha Mungu ya kwamba umetambua na unaionyesha nafsi yako ya kwamba umejua kama si Mungu usingekuwa nayo mafanikio. Na moyo wa namna hiyo Mungu anaendelea kuuzidisha na kukupa mafanikio ya kiuchumi. Faida ya tatu ya kwa nini unahitaji kutoa sadaka ya shukrani kama sehemu ya jambo muhimu la kufanya baada ya kufanya agano la utajiri na Mungu ni kwa sababu sadaka ya shukrani ni jiwe la msingi, ningeweza kusema ni jiwe la msingi la ongezeko kwenye maisha yetu ya kiuchumi. Sadaka ya shukrani ni jiwe la msingi la ongezeko kwenye maisha yetu ya kiuchumi. Wanasema umejuaje? Kwa kusoma Biblia unaona matukio kadhaa ambayo baada ya sadaka ya shukrani kutolewa ongezeko lilitokea kwenye maisha ya watu. Iko kanuni ya uzidisho katika ulimwengu wa roho, na kitu kinachoifanya ihuishwe kimojawapo ni sadaka ya shukrani. Kwa hiyo kama unataka ongezeko kwenye biashara, ongezeko kwenye familia, ongezeko eneo lako lolote la kiroho, hasa la kiuchumi, jifunze kutoa maneno ya shukrani, jifunze kutoa sadaka ya shukrani. Na kama mifano kadha, kwa mfano kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6, unajua kuna habari pale ya mikate ambayo imetajwa kwa wainjili labda karibu wawili watatu, na Yohana anatushuhudia pia habari hii ya kwamba Yesu wakati fulani alitaka kuwalisha watu na akauliza wanafunzi wake wana nini, wakamwambia wana mikate kadhaa na samaki kadhaa. Na Mungu akatumia mikate ambayo walikuwa nayo michache kuwalisha watu wengi ambao walikuwepo kwenye ile eneo. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule mstari wa 14, hii habari imeandikwa. Hii habari imeandikwa. Na nataka uone ya kwamba baada ya kuwa amemwambia kuna mtoto hapa mmoja tu ana mikate mitano na samaki wawili, Mungu akachukua ile mikate mitano na samaki wawili ili kuwalisha watu zaidi ya 5,000 wanaume, bila kuhesabu wanawake na watoto. Na makadirio ya kithiolojia yanasema hii unaweza kukadiria labda walikuwa watu zaidi ya 15,000 kama wanaume tu walikuwa 5,000 katika kusanyiko lolote, wanawake ni wengi na watoto pia, kwa labda 15,000 au zaidi walikuwa kwenye ile kusanyiko. Mungu alijua, Yesu alijua ya kwamba moja ya kitu kinacholeta ongezeko kwenye maisha ni shukrani. Kwa hiyo unaona sura ya 6 mstari wa 11, Biblia inasema basi Yesu akaitwaa ile mikate. Alivyotoa mikate, angalia jambo alilofanya. Hakuomba. Biblia inasema akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kadri walivyotaka. Akashukuru akawagawia kadri walivyotaka. Mstari wa 12, na waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Wakavikusanya Wewe unajua habari hii, vikapu 12 vikakusanywa. Nini kiliactivate? Nini kilihuisha? Nini kilileta huu muujiza wa samaki watano, mikate miwili, mikate mitano, samaki wawili kuongezeka? Ni kwa sababu alishukuru, alishukuru, akashukuru. Alipoangalia mbinguni akamwambia Bwana, ninakushukuru. Shukurani ikaleta ongezeko. Kadhalika Mungu anavyoanza kukubariki kiuchumi kwa sababu umefanya agano naye, anza kwa kumshukuru Mungu. Chochote unachopata kidogo jinsi kilivyo, anza kwa kuinua macho yako na kumshukuru Mungu. Unavyofanya hivyo, unaleta ongezeko, unaruhusu ongezeko kwenye maisha yako ya kiroho, unaruhusu ongezeko kwenye maisha yako ya kiroho. Angalia mfano mwingine unauona kwenye Injili ya Luka sura ile ya 6 mstari wa 38. Tumesema hii mara nyingi. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38. Kadri unavyotoa, kutoa mara moja kwa shukrani kunakuletea ongezeko mara sita. Tumekuwa tukisema mara nyingi. Angalia mstari wa 38 sura ya 6 Injili ya Luka. Biblia inaagiza wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Siri ya kupokea ni kutoa. Unapotoa kwa shukrani, Biblia inasema hapa unaona viwango sita vya kupokea. Sema wapeni watu vitu nanyi, kiwango cha kwanza ni kupewa, unapata kwa sababu umetoa. Kiwango cha pili kwa kipimo cha kujaa. Sio tu unapewa, kipimo chako kinakuwa kimejaa. Kiwango cha tatu, kipimo cha kushindiliwa, sio tu kujaa, sasa kinashindiliwa. Kiwango cha nne, na kusukwa sukwa. Kiwango cha tano, na kumwangika. Kiwango cha sita, sio kwa taabu, watu watawaletea vifuani mwenu kwa kipimo kile mpimacho ndicho Biblia inasema mtakachopimiwa. Viwango sita vya kupokea kwa toleo moja la shukrani. Kadri unavyotoa kwa shukrani, unasababisha ongezeko kwenye maisha yako ya kiroho. Kadri unavyotoa kwa shukrani, unasababisha ongezeko kwenye maisha yako ya kiroho. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi hivi. Kesho saa 12 asubuhi tutakuwa hapa. Amen.